Bwana asifiwe.
Umesema tarehe 1 Mungu amekutendea muujiza.
Tarehe 1 nimeona Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona viongozi tofauti tofauti wakinipigia simu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni neema ya Mungu. Najua mchungaji amesema kwamba Mluya kuwa na TV ni kama kuwa na nini? Najua Waluya wengi hawaamini ya kwamba Mluya anaweza songa.
Yes.
Na sisi tena Waluya ndio tunapigana vita. Spirit ya umaskini imetutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu amesimamisha huyu mchungaji hapa Kayole ama Jacaranda kuvunja vunja hizo laana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuwa pale tarehe 1, naweza sema mchungaji, nataka tu uniombee kitu moja.
Yes.
Na nitasema mbele ya madhabahu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi ni standard 3 dropout. Sijasoma.
Yes.
But niko na neema.
Inua mikono, sema crash.
Weka mkono wako hivi.
Bwana asifiwe. Mimi baba alikufa nikiwa na 6 years, na baba alikuwa na mabibi wanne, na sikupata elimu ya kutosha. Nilipofika standard 3 masomo ikakataa, nikaenda kuchunga ng'ombe kule Busia, nikatoka Busia nikaenda Ukambani, nikatoka Ukambani nikazunguka tena Kakamega, nikatoka Kakamega nikakuja hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Nimekaa hiyo maisha ya kuyumbayumba, but last year ndio nimeona mkono wa Mungu, na tena nikaongezea kuona mkono wa Mungu kupitia nabii. Na kwa familia yetu watu hawaamini zile vitu zinatendeka kwangu. Ukisikia akisema mambo ya uchawi, mimi naelewa, na nimetoka kwa familia mbaya sana mchungaji. Sisi ni Wanyala pale na Mbaja, lakini tulitoka tukanunua shamba kule Mumias. Kwa hivyo familia ni mbaya. Usipopata menda ambaye anakushika mkono, nitalala kama sijakula mali.
Hakuna, hakuna sahiyo.
Kwa hivyo mimi in short, mchungaji, niko sawa kifedha, niko sawa, kila kitu niko sawa. Ile kitu nimebakisha tu ni ndoa peke yake.
Ndoa.
Na unajua hakuna kitu mzuri mchungaji kama uko na pesa na uko na ndoa. Unakulanga ukifurahia.
Kweli.
Lakini ukiwa peke yako unalala bacho la muhuni mbaya.
Inueni mikono yenu juu. Tutamuombea, si ndio? Mnasema tumuombee? Aya, hiyo tutasikani kiroho.
Na mchungaji, mimi ile kitu naweza sema uniombee tu neema nipate yule mwanamke ambaye anaweza kuniunderstand. Kwa sababu kazi ya siasa ni ngumu. Leo niko Kisumu, niko Mombasa, niko wapi, niko wapi. Usipopata yule mwanamke ambaye anakuunderstand, ataanza kusema unaenda mipango ya kando. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inapaswa tu mchungaji uniweke mbele za Mungu nipate yule mwanamke ambaye ana understand kazi yangu.
Amen.
Na venye ulisema Mungu anikutanishe na viongozi, hii mikono imeguza watu tofauti, imeguza watu wa madigrii. Kwa hivyo mchungaji, katika familia yetu singeomba ile spirit ya baba yangu inifuate.
Yes.
Kwa sababu baba alikuwa na mabibi wanne.
Mabibi wanne.
Na unajua spirit huwa inatembea. Na spirit ikitembea na pesa pia ni shetani. Unapokuwa na pesa nao wanadada wanavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho naomba Mungu aniondolee, nipate yule mwanadada ambaye nitaweka kwa nyumba.
Yes.
Kama Mungu atatubariki na V8, tukikuja siku nyingine tukipaki hapa, iwe ushuhuda kwa mchungaji.
Inueni mikono yenu juu. Sema na abarikiwe.
Kwa maisha yake yote. Na kile anaomba kwa Mungu na aipate. Tutaongea private, nitamuongoza na nitamsaidia, na hii mwaka kwenda kuisha utashangaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwetu tumezaliwa vijana wanne, msichana mmoja. Huyo msichana nimemconnect, ameenda Europe, kwa sababu mimi niko na watu kutoka Europe, niko na watu kutoka South Africa, Marekani, UK, Nigeria. Kwa hii kazi yangu ambayo huwa nafanya, unaweza niona pale nje unidharau, lakini mimi si mdogo, pia mimi ni mkubwa kivyangu.
Inua mikono yako juu.